Hiyo nyumba nimesema ni mimi nalipa.
Suggest uchukue hiyo nguo. Sasa hii mimi ndio mwenye kosa, si ndio?
Huyo msichana wa kazi simulipi pesa yake, na wewe hiyo nyumba usikaribie.
Sasa hii mimi ndio mwenye kosa, si ndio?
Kwa nyumba yangu si mimi ndo nalipa.
Hebu nikuulize babe, uko serious? Uko serious unani?
Wewe hiyo nyumba yenye niko serious na kufukuza na usikaribia kwangu. Ningemfungulia nalipa rent. Mimi nilipie mwanaume Nairobi nyumba. Akuje kunibishia mlango usiku, hiyo nayo haiwezekani. Uende ukaoe bochi, si ndio? Msichana wa nyumba. Unaenda kuoa Viona? Viona ndio unaenda kuoa.
Sasa hata unasikia unasikiaje?
Unaona? Ako na ujinga huyu mwanaume huyu.
Unasikiaje? Hebu sikia, sikia.
So wewe uko na ujinga yani kupee nguo na alafu mtoto uende na yeye wapi?
No, mimi nimekuja tukae chini.
Uliniletea mfanyikazi ama uliniletea bibi mwenzangu?
Si, hebu calm down, calm down tuongee, calm down tuongee.
Ha? Hapana. We, ulikuja kufanya kazi ama ulikuja kufanya nini?
Uliza bwanako maswali.
Ulikuja kufanya?
Relax, relax, relax babe.
Ni ukweli mna date?
Relax nisikie tuongee.
Eh? Uliniambia unaniletea
Tumejuana na yeye kuanzia kitambo.
Eh?
mfanyikazi. Kwa hivyo huyu alikuanga bibi yako before.
Tumejuana na yeye kuanzia kitambo.
Ni mfanyikazi, ni mfanyikazi.
Alikuwa bibi before. Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Ai, msichapane Eh?
Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Sema ukweli.
Ulikuwa unaniletea bibi.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenyewe tunafaa. Mnajua kenyewe tunafanya guys manze. Na guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe, like, comment and share the video alafu tuone itakuwaje bana. Yeah. So Kenny alinipigia simu kaniambia manze anapitia sijui ni stress mob, akaniambia sijui ulienda bibi yako akufungulia mlango akukufungulia na sijui ukalala hapo nje, sijui ukaenda wapi. So ukaniambia nimtafute na
Bro, hata sasa bado niko na stress, si ati sina stress.
eh, eh, eh,
Hata nikupigia nilikuwa na stress cause wife tumetoka naye mbali na sikuwa na expect vitu kama hizi, unaona?
eh, mm, mhm, mm,
Yes, zili happen, kosa iko. But vile alitoka hiyo siku, yeye aliendanga akienda, hata hatukuenda shopping hiyo siku.
mm, mm, mm,
Tulirudi kwa nyumba. So mi kitu ilinishtua kabisa yenye bado inafanya nikasirika hadi saa hii.
mm,
Kufika kwao, yeye alikuwa amejifungia kwa room.
mm,
Unaona?
mm,
Hakufunga hata mlango. Hakufunga, nikabisha kubisha, hakufunga.
mm.
Unaona? So hakufungua, I'm sorry.
Hakufunga ama hakufungua? Ah, ah, ah,
Hakufungua, alifunga mlango kabisa hadi na padlock bana.
mm. Na ndani.
So yeah, so nilijaribu kumbega hapo hivyo afungue niingie tutengeneze maneno but haikuwezekana.
Mm, mm,
Of which sasa ilibidi tu nijipe shughuli.
mm,
Yeah. That day mi sikulala kwangu.
mm.
Yeah.
Lilian ikoje?
Mi si yuko poa.
Mm.
Eh.
So ni ukweli ulifanya hivyo?
Eh, nilifanya hivyo.
Hukumfungulia mlango?
Sikumfungulia. Alafu huyu bwanangu ako na ujinga sana.
Mm.
Mbona anakuja kubisha kwangu usiku?
Mm.
Mbona anakuja kwangu?
Kwako, kwako, kwako ama kwangu?
Anakuja kwangu kufanya nini? Kwangu. Saa hii mimi ndio nalipa nyumba.
Yaani
Unakuja kwangu kufanya nini?
unalipa nyumba aje?
Mbona ukuje kwangu?
Sasa hebu nikuulize.
Kwani ulipi nyumba?
Ulikuwa umechelewa wapi ndo ukuje kwangu?
Wacha tu niulize.
Ulikuwa wapi kwanza?
Sasa babe, mbona saa hii sasa unataja mambo ya kulipa nyumba?
Unakuja kwangu kufanya nini?
Mbona saa hii unataja kulipa nyumba?
Mm.
Mbona?
Mm.
Eh, unataja kulipa nyumba why?
Mm.
Nyumba ni yangu, we ni mke.
Mm. Mm.
Nyumba ni ya mwanaume.
Mm.
Hata kama sijalipa nyumba, si ati inamaanisha nyumba sasa ni yako.
Mm. Mm.
Yeah. Yes, kosa imekuwa, ilikuwa.
Mm. Mm.
So, kukuja to reconcile the story, we mwenyewe ukajam.
Mm. Mm.
Why?
Kwa nini hukuenda kulala huko penye ulikuwa?
Sasa ningeenda kulala wapi?
Mbona ukuje kunibishia mlango?
Wewe hii Nairobi ushaiona hata nikienda kwa mtu, ushaiona nikienda kwa mtu hii Nairobi?
Ulikuja kwa nini?
Ushaiona?
Kwa nini haukuenda kulala huko penye ulikuwa? Mbona ukuje kunibishia usiku?
Wapi nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Wewe unajua hata unajua wewe hata by the way, hata ni kama haucare.
Kwa nini haukulala penye ulikuwa? Ulikuwa unakuja kwangu kufanya nini? Saa hii hapo ni kwangu, si kwako.
Unajua nililala wapi wewe? Unajua nililala wapi wewe?
Eh? Mi sitaki kujua penye ulilala.
Unajua nililala wapi? Yaani wewe unalala tu vizuri, unajifunika, si ndio?
Bora usikuje kunibishia mlango.
Wewe unajifunika, mwanaume wako hayuko, wewe hujui hata kujua.
Ulikuja kunibishia kwa nini?
Mm.
Kwa nini ulikuwa umechelewa nje?
Eh? Simu yako kwa nini ulizima simu wewe?
Ulikuwa na nani huko penye ulikuwa?
Kwa nini ulizima simu?
Eh?
Kwa nini ulizima simu?
Ulizima simu?
Mbona nilizima ndio asinipigie.
Simu ulitoka ulizima simu yako? Mbona ulizima? Mbona ulizima?
Nilizima.
Kwa nini sasa? So mbona unaniuliza nililala wapi saa hii?
Usinipigie simu usiku. Haya, mbona ulichelewa na ukakuja kunibishia mlango?
Kama nimekuja mpaka kwa mlango nikabisha, si nilibisha mlango?
Mhm.
Eh.
Ulisikia?
Eh, nilisikia na nikasema sitafungua.
Alafu hukufungua. Kwa nini sasa?
Juu hapo si kwako ni kwangu.
Kwa nini?
Hapo si kwako ni kwangu.
Hivi ndio vile
Sasa
Mimi ndio nalipa rent.
mnakuanga.
wewe unalipanga rent?
Eh, mimi ndio nalipa rent.
Huyu hajailipa.
Yaani hebu nikuulizaje bro?
Alikuwa analipa kitambo, lakini saa hii si yeye analipa rent, ni mimi nalipa rent.
Nasikiaje bro?
Mbona akuje kunibishia usiku?
Si kwa ubaya, si kwa ubaya, wacha nikuelezee.
Bro, unalipanga rent ama ulipange rent?
Wacha nikuelezee. Unajua wewe bado hujashika hii kitu.
Ah, haya, nieleze basi. Eh.
Huu dem tukipatana naye nilikuwa na kazi.
Mm.
Vile tu nilikwambia.
Aha. Eh.
Mimi ni demu ama mimi ni bibi yako?
Kazi ikaisha, tusikie babe. Ah, sasa sio bado ni mkasichana.
Mimi ni demu ama mimi ni bibi yako? Unasikia naniita demu?
Kwani umezeeka?
Unasikia naniita demu?
Hujazeeka hebu bwana.
Mimi ni demu ama mimi ni bibi yako?
Si hujazeeka, hujazeeka.
So
Huyu
Sasa bado nakupenda, nakupenda ndio maana nakuita dem, babes bana.
ukienda huko nje ulale huko ukulane huko unakuja kuniita demu. Eh? Ukienda kukulana huko nje unakuja kuniita demu.
Wewe bado ni dem bana, wewe bado ni mtu myang bana.
Mimi ni demu ama mimi ni wife yako?
Ai, Sweetie, sasa mbona unaongea hivi?
Mimi ni bibi yako ama mimi ni demu? Mbona unaniita demu? So wewe wakati ulilala huko nje usiku nao mademu wako unakuja tena unaniita demu.
Sio ni sweetheart wangu. Naweza kuita as young as you are. Na wewe bado ni mtu young bana, usijaribu kunichochea tafadhali please.
So mimi si bibi, mimi ni demu. Mimi ni kama hao wengine.
Cheki, cheki.
Mimi ndo nalipa nyumba, hufai kukuja kunibishia usiku.
Wacha basi nimwelezee, wacha basi nimwelezee. Unajua ameniuliza kazi zilipangi rent, unaona?
Hufai. Haya, muelezee. Hebu akwambie ni ukweli gani ako nayo.
Sawa. So unaona?
Bora huko ni kwangu na mimi ndo nalipa rent.
Eh.
Ni kweli ama si kweli? Ni nani analipa rent?
So acha nimwelezee, mbona unataka una cut off his story?
Haya, muelezee basi. Hebu akwambie tusikie.
Unaonaje? Oh dem, before nikimpata nilikuwa na job.
Mm. Mhm.
So nikamua hivi, job ikaisha.
Huh?
Yeah, job yangu iliisha.
Aha.
So yeye ndiye alikuwa anaenda job.
Jobu iliisha ama uliniambia pesa yako unaenda kujenga ushago na mimi nilipe rent, alafu ukimaliza kujenga ushago sasa labda ndo utaendelea kulipa rent.
Mm. Mm. Mm.
Si uliniambia pesa yako unajenga nyumbani, mi nilipe rent.
Sasa hii pesa hii kazi yenye ulitafutia hii ya mwisho, hii kazi yenye ulitafutia ya mwisho ndio nilianza kuplan tuje.
Mbona unadanganya ni kazi iliisha? Hakuna kazi iliisha.
Lakini ile ya kwanza sikuwa nimejenga. Si ulikuwa unajua? Si kazi inafanya sasa hii wewe ndio ulinitafutia. Sasa kama ulinitafutia sasa.
Nilikutafutia kazi lakini tukasikizana ile pesa yenye utakuwa unafanyia kazi, ukasema utajenga ushago nyumbani na mimi ukaniambia nikuwe nalipa rent.
Mm. Mm.
Mbona wewe saa hii nikulipie rent, nilipie mwanaume rent akuje kulala kwa nyumba alafu tena unakuja late? Mbona ukuje late ukuje kunibishia na mimi ndo nalipa rent?
Mbona sasa umeigeuza ni kama mimi silipangi rent?
Kwa nini haukulala penye ulikuwa?
Mbona umeigeuza?
Ukienda umalaya yako huko nje una expect mimi nikufungulie nyumba usiku.
Mimi sikuwa kwa malaya, mimi sikuwa kwa malaya.
Na tena mimi nyumba mimi wenyewe ndo nalipa.
Mimi nililala kwa best yangu, sawa? Mimi nililala kwa best yangu.
Mimi nilipe nyumba nikuje nikufungulie usiku.
Cheki, mimi nililala kwa best yangu.
Kwa nini hukuenda kulala pahali ulikuwa?
Nililala kwa best yangu, sawa?
Mm.
Mimi sikuenda kwa malaya yote. Mimi si malaya vile unafikiria, sawa?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mbona hukukuja mapema nikajua ni kweli umekuja mapema nikajua niko na bwana.
Mimi nilikuwa kwa best yangu ama
Ndio maana unasikia ananiita demu. Si unasikia ikiniita demu?
Mm.
So wewe ulienda kulala na wanawake wako ukiwaita mababes alafu pia mimi unanimake na kuwa demu.
Mm. Wewe umewahi kuita babe juu tuliona anaita Viona babe.
Niliona akiita pia huyo mfanyikazi anamuita babe. Viona. Si ulikuwa unaita Viona babe?
Mm.
Alafu saa hii mimi ni babe ama mimi ni wife? Si mimi ni bibi? Unasikia tena ananiita babe.
sasa hebu sikia.
Ananiita.
Yes, wewe ni bibi but wewe bado ni kayang, hujazeeka. That's why bado nakuita dem.
Mm.
Unaona? Dem ni kitu hajaguzwa,
Huyu jamaa ako na madharau. Huyu jamaa ako na ujinga.
So bro, unaitanga
si ndio?
Huyu jamaa ako na ujinga huyu, na mimi siwezi kubali ujinga kama hiyo.
Si hivyo, si hivyo. Cheki, si hivyo.
ngoja
Mimi siwezi lipia mwanaume nyumba akuje.
Nimekuja tutengeneze hii mambo, sawa?
Siwezi
Nimekuja tutengeneze,
aya, ngoja
lipia mwanaume nyumba
mimi sijakuja
nimuulize.
akuje.
tukosane.
Ngoja nimuulize bro.
Mimi ujinga kama hiyo siwezi kubali.
Aya, unaitanga bibi yako aje? Jina yenye ile ya mapenzi ile mzuri unamuitanga ni gani?
Tuko bedroom na muitanga love. Hiyo ni time ya bedroom.
Mkiwa bedroom.
So you understand?
Unasikia sasa?
Yeah.
So
So
Namuitanga love.
ile time mko bedroom.
tuko na wewe kwa bedroom na uko na mwingine mwenye anakuchelewesha usiku.
Si hivyo sasa.
Unakaa huko nje usiku, si ndio?
Mm.
Unakuja kunibishia late hour.
Mm.
Eh?
Cheki babe. Unasikia?
Hata mimi usiniite babe, mimi si babe. Mimi usiniite babe, usiniite hizo majina za ujinga hapa.
Cheki. Sasa mbona umejam bado? Mbona umejam?
Usiniite babe, mimi uniite babe alafu nikulipie rent.
Mbona
So pesa yako unaenda kulewa na malaya, ukiniambia unajenga ushago, si ndio?
si hivyo, si hivyo. Si hivyo, si hivyo.
Unaenda kulewa pesa yako na wanawake wakati mimi nalipa rent, ukiniambia uko nyumbani.
Wewe si uni understand, si uni understand. Mimi mwenyewe nimekuja hapa.
Mm.
Ukiniambia unajengesha nyumbani, mimi nakulipia rent ukuje.
Nimekuja tusaidiwe hapa. Kosa ishakuwa.
Hapana, hii ujinga sitaki.
Cheki, kosa ishakuwa. Cheki.
Ah ah.
Kosa ishakuwa.
Mi hata siwezi kusikiza ujinga kama hii, siwezi sikiza.
Nimekuleta huyu atusaidie.
Mm. Wewe ndio ulimtafutia kazi.
Alikuwa amechelewa wapi? Mimi ndo nilimtafutia kazi.
Cheki, alafu sasa unanifukuza sasa nitaenda wapi?
Alafu tukasikizana na yeye akaniambia atakuwa anajenga nyumbani.
Wewe bro, unaona mtu anakufukuza alafu yeye unajua sasa nikaa yeye tu ndiye ananilisha. Niseme tu kweli. Nikaa yeye ndiye ananilisha ndio siwezi kataa.
So yeye ndiye anakulisha. Mm.
Cause kazi ni yeye amenitafutia.
Mm. Mm.
Nyumba yeye ndiye analipa kwa sahi.
Mm.
Yeah, mimi aliniambia pesa yangu nifanye shughuli za.
Mm. Na mfanyikazi nani alikuwa analipa?
Yeye ndiye alikuwa analipa mfanyikazi.
Na kuna pesa nyingine ulikuwa unampea? Huyu mfanyikazi pia, si kuna pesa nyingine ulikuwa unamuongezea?
Pesa yake ndio hiyo anakula na wanawake.
Mm.
Hiyo time yenye alikuwa ananibishia mlango usiku akuje kwa nyumba.
Mm. Mm.
Sasa ndio hiyo anaenda. Unasikia mimi nalipa mfanyikazi, nalipa rent, bado namulisha.
Mm.
So pesa yake ni ya kazi gani?
Yaani hata nilijaribu cheki.
So hata hiyo nyumba ushago venye unaniambia saa hii project inaendelea.
Yaani nilijaribu nikakuja cheki.
Hakuna project inaendelea.
Sio siku nilirudi mpaka kwa unajua ingekuwa
Hakuna project
Aya bro.
sikurudi, kama
inaendelea.
Aya.
sikurudi angesema sikurudi kwa hao, si ndio?
Hakuna project inaendelea saa hii.
Aya, sawa.
Lakini mimi nilikuja.
So pesa yako unakula na malaya.
Si hivyo, si kuna project inaendelea.
Eh? Mimi saa hii si bibi.
Malaya mgani?
Si huyo msichana huyo mwenye maid mwenye tulikuwa tumeandika hapo.
Hapana, huo maid hata sijakuwa na yeye, sijakuwa na yeye.
Umekuja kuwa na najuaje hujalala kwake?
Si mlirudi na yeye kwa hao, si mlirudi na yeye kwa hao ama?
Mi najuaje hujalala kwake?
Eh?
Wewe uko na ujinga na mimi siwezi lipia mwanaume nyumba akujange late.
Cheki, cheki. Hebu nikuulize.
Mimi nikulipie rendi, nikulishe, nikuvishe, hapana.
Mimi sikia. Mimi nilikwambiaje?
Hiyo ujinga siwezi.
Wewe
Nilikwambiaje usijaribu kufukuza huyo dem au ulimfukuza?
aya.
Si nilikupata na yeye.
Ulimfukuza huyo dem. Mimi nilikwambia uende na yeye.
Si nilikupata kama mnaongea na yeye, unamwambia unaenda kuona mtoto, kumbe si mtoto ni yeye unaenda kuona.
Sasa hebu cheki.
Si nilikupata ukichati na yeye. Ni kweli ama si kweli?
But nilikuongelesha.
Aya bro.
Nilikuongelesha.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ulichati unachatinga na yule dem?
Yes or no?
Hiyo dem
Usikatae.
Haya.
Nilikupata na text zake.
tulichat, si ndio?
Tulia, tunaenda step by step.
Tulichat.
Mwilala na yeye.
Kulala
Mwilala na yeye.
azin hapana, hapana.
Usidanganye. Na ukimwambia anakuja mfanye ile kitu, ile kitu ni gani?
Bro. Kwani ni gani hiyo?
Tusirudi huko nyuma. Tusirudi nyuma, mambo ya nyuma.
Ama hiyo room inakuanga na nini? TV wana watching movie huko.
Hakuna movie kama hiyo. Unasikia hata anakwambia eti ya chat na yeye. Hizo vitu zote hata kumfanya nini, wanafanya everything na yeye.
Haya.
Acha kudanganya.
Unajua kitu ya kwanza huyo dem, sikia, huyo dem mimi ndio nilimtoa ushago, si ndio?
Hata huko penye alikuwa amechelewa, alikuwa na yeye.
Mhm.
So saa hii hata madha yake anajua mimi ndio niko naye. Sasa unasikia tunafika kwa huyu anasema hajui mahali huyo dem ako. Unaona? Sasa hapo si unaona bado kuna nini?
Hebu kati hiyo story short. Tuache hii story ati unasema tulikuwa tulikuwa tulikuwa.
No, wacha na mambo ya kudate huyo
Ile kitu iko, mimi siwezi kulipia rent. Tuachane na story za msichana. Mimi najuanga unakuanga na yeye. Hiyo najua.
So utamsamea ama?
So mimi siwezi msamea. Nimsamee nini? Mimi nisamee mwanaume aendelee kufanya malaya kwa nyumba yangu?
Na msichana ako wapi? Msichana ako wapi sasa? Msichana ako wapi? Hebu atuelezee msichana ako wapi basi?
Nikimlipia nyumba, nikimnunulia chakula, hiyo ujinga siwezi fanya.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi msichana? Kama wewe mwenyewe ulimfukuza hujui mahali yako.
Hatuwezi sikizana na wewe.
Hujui hata saa hii tuko kwa shida saa hii.
Aende kwenye ataenda, si uende umtafutie nyumba umpeleke huko ushago, uende ukaishi na yeye huko.
Sasa nitampata wapi? Nitampata wapi?
Enda mkafanyie umalaya na yeye huko nyumbani. Si unajenga huko nyumbani, mpeleke huko.
Si hivyo.
Hiyo nyumba imeisha.
Mimi niko na nyumba, niko na kila kitu kwa nyumba.
Sasa nyumba yenyewe hata haijapiga lintel, utaishi aje kwa hiyo nyumba?
Na kama nakulisha sitashindwa na kujilisha mimi mwenyewe.
Hebu nikuulize.
Sawa? So kwa nyumba yangu usikaribie.
Bas alichukua nguo zake, alichukua nguo zake, alichukua.
Hakuna kitu nitampea kwa hiyo nyumba. Nilisema nguo mimi ndo nanunua.
Sasa unataka survive aje?
Zenye unanunua, si wewe ni bwanangu, hata kama unaniita aje.
Unataka survive aje? Nitanunua aje saa hizi? Ona saa hii niko na hii nguo.
Hizo nguo zenye umenunua, zenye nimemnunulia simpei, na nilisema hivyo.
Hii ndio nitaenda nayo job. Hapana bana, usifanye hivyo,
Haya bro, ngoja,
Hawezi, hakuna.
usifanye hivyo.
kuna kitu kingine nilisikia mkiendanga kwa soko kununua nguo, wewe ndio unachagulianga ule dem mfanyikazi wenu nguo hizo fupi fupi. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli juu unajua tukiwa na wife tulikuwa tunapendana. So vile tuna treat wife yangu ndio unaweza.
Unasikia anasema tulikuwa tunapendana, sio tu tunapendana, tulikuwa tu.
Ngoja. Ngoja bro. Ulikuwa unamchagulia nguo fupi fupi kwa nini?
Wacha nikwambie,
Ndio apendeze ama?
usijaribu kukaa na mtu kwako na unamweka nikawa unamtesa. Unaona?
Ah, hiyo si kutesa.
Sasa sikia tu vile nakueleza. So just imagine tumeenda na wife shopping, amedunga hivi. Alafu nunule mboch dera. Kitu hajaivaa maisha yake yote, ataona aje?
Kwani mimi ndo nafaa nivae vizuri ama ni boch?
Sasa si unajua hebu nikuulize, kwetu kuna mtu ashai kuja akakaa maisha yenye hatukai.
Ni msichana wa nyumba avae vizuri ama ni mimi? Kwa nini asivae dera? So ulikuwa unamnunulia hizo mini skirt za kukuseduce hapo hivyo kwa nyumba, si ndio?
Si hata wewe ulikuwa umesuggest tuchukue hiyo nguo ama?
So wewe ile story tu ulisikia tu ya kona mabibi wawili kwa nyumba.
Si ulisuggest ama?
Mimi nayo hiyo ujinga sitakubali. Ujinga kama hiyo sitakubali.
Na ulisuggest tuchukue hiyo nguo, si ndio?
So wewe unamnunulia nguo fupi ndo akuwe anakupendeza kwa nyumba yangu. Hiyo nyumba nimesema ni mimi nalipa.
Ulisuggest tuchukue hiyo nguo. Sasa hii mimi ndio mwenye kosa, si ndio?
Huyo msichana wa kazi simulipi pesa yake, na wewe hiyo nyumba usikaribie.
Sasa hii mimi ndio mwenye kosa, si ndio?
Kwa nyumba yangu si mimi ndo nalipa.
Hebu nikuulize babe, uko serious? Uko serious nani?
Wewe hiyo nyumba yenye, niko serious na kufukuza na usikaribia kwangu. Nyumba mimi ndo nalipa, si ndio kweli ama si kweli? Mimi ndo nalipa nyumba, so
Haya.
Hapo
hiyo nyumba usijaribu
So
sijakataa, lakini sasa
kukaribia.
bro, lakini mlikuwa mmeelewana?
Maliza yenye unajenga nyumbani, umbebe muende mkakae mfanyie umalaya na huko na yeye huko nyumbani, usikaribie kwa nyumba yangu. Na nimesema
So ni ukweli mlikuwa mmeongea yeye apate pesa, ajenge home, wewe ulipanga rent na ununue chakula.
na tukasikizana hivyo, lakini kwa vile nimemwona kuna tabia za kulala nje. Penye alikuwa analala sijui alikuwa ameenda na huyo demboch ama alikuwa amelala wapi. Juu nimemwona ako na tabia za kulala lala nje. Mimi nimesema kwa nyumba yangu akuje na simsikizi, mimi siwezi msikiza.
nishailala nje tangu tuoane na wewe, nishailala nje. Nishailala nje tangu tuoane na wewe.
Hakuna hizo tabia uko nazo siku hizi.
Nishailala nje. Toka si wewe ndio ulifungia mlango nikaenda sasa. Ulikuwa unataka nilale wapi?
Mbona ukakuja late? Ulikuwa umekuja late kwa nini? Alafu ningekufungulia ukitoka wapi?
Ama ulienda
Unalipa rent hapo.
Nilikuwa na ma stress bro.
kutafutia ule, ama ulienda
Unalipa
Nilikuwa na ma
kutafutia.
rent hapo ndo nikufungulie.
stress bro.
Ningemfungulia nalipa rent. Mimi nilipie mwanaume Nairobi nyumba, akuje kunibishia mlango usiku, hiyo nayo haiwezekani.
Ai.
Hiyo hapana. Hiyo nimesema no, a big no.
Bro, sasa ni Samu, lakini ni deal mlikuwa mmepiga wewe ujenge, yeye afanye hizo vitu zingine, si ndio?
Unajua, wacha nikwambie ile uoga niko nayo kweli tu tuseme. Sasa hii nikitoka kwa huyu mimi nitakuwa down. Siwezi endelea na ule pia.
Utakuwa down aje na
Juu
Kwa nini na
uko na job?
job gani naenda alitafuta job.
ulimtafuta?
Vile amechacha hivi
So mimi bado
Ataenda kuharibu.
sitaenda kuharibu. Sasa hiyo ndio sitaki, unaona?
namtafutia kazi, kazi mzuri, ndio tuendelee vizuri na maisha, alafu yeye pesa yake analisha wanawake hapa nje.
Sasa wewe nakwambia jaribu tu reconcile hii story tuendelee na maisha, unasikia?
Ni hao wenye unasikia alikuwa amechelewa akikuja kunibishia usiku.
Ama bro ulikuwa umeenda ku
Na nikiweka hiyo kufuli niliweka juu unajua utaleta ujinga yako late. Nilijua vizuri atakuja late hour. Ndio maana nikaweka kufuli usinibishie.
Aya, sasa bro, utafanya aje?
Mimi sasa akiamua juu mimi nimekuja tuongee vizuri, nilijua atanisamea kwa tumetoka naye mbali, unaona? So kama ameona basi tuachane, aniwainguza huyo msichana na mtoi.
Hakuna nguo nakupea.
Niende nao juu I think hizo sasa ndio zile vitu zangu
Tusikie kwanza venye anasema.
Anasema nguo gani?
ziko
Haya, sasa wewe unataka akupee nguo za ule
nguo za huo
Unataka nguo za nani?
mfanyikazi.
mfanyikazi, na
Ehe.
Uende na yeye wapi?
mtoi, alafu nichukue vitu zangu vile anasema tu nitaenda sasa juu
Ehe. Eh. Eh.
Uende ukaoe bochi, si ndio?
nimejaribu
Msichana wa nyumba. Unaenda kuoa Viona? Viona ndio unaenda kuoa.
sasa hata unasikia babe, unasikiaje?
Unaona? Ako na ujinga huyu mwanaume huyu.
Unasikiaje? Hebu sikia, sikia.
So wewe uko na ujinga yani kupee nguo na alafu mtoto uende na yeye wapi?
No, mimi nimekuja tukae chini tuongee vizuri, lakini wewe umekataa kusamea.
Hakuna kitu yenye tutaongea hapa. Hii nayo leo hakuna kusikizana. Leo lazima katano.
So unapenda ule Fiona, unampenda sana.
Hakuna kusikizana hapa.
Ndio unataka apewe vitu zake.
Eh. Si useme ukweli saa hii unapenda
Unajua hapa ni Nairobi.
Hapa ni Nairobi.
Viona. Viona unaenda na yeye.
Hapa ni Nairobi man.
So unataka aje?
So in short, ile kitu iko Fiona nilimpata kwanza before nipate huyu.
Mm. Unapenda huyu bro ama unapenda nani? Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
So yeye alikuanga ushago.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sijui ni kutoka hizo side zetu.
Mm. Mhm.
Unaona? So kukuja Nairobi, hii harakati ya kuwasoaso nikapatana mrembo hapa.
Mm. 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 Mm.
So unajua sasa mwenye uko nao karibu ndio unamalizia mastori zako.
Mm. Mm. Mm.
Tukadate naye hivyo tu ikafika kwa ndoa, unaona?
Mm. Mm. Mm.
So Fiona sikuwa nimemwelezea nimeo.
Mm. Mm.
So ile unajua tu mtu akiwa home ma stress, kuteseka, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Akanipigia, si nitafutie job.
Mm.
At that time ndio tulikuwa tunatafuta job boch, unaona?
Mm. Mm.
Nikaona it's better kuja karibu nami because by the way, kwa kupenda
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anakuja karibu na wewe ama alikuwa anakuja kazi?
ni yeye.
Viona alikuwa anakuja karibu na wewe ama alikuwa amekuja kwa nyumba kufanya kazi?
Haya.
Babe,
Jibu hiyo sasa. Alikuwa amekuja kazi ama alikuwa karibu
ni ile
Alikuwa
kuja karibu na wewe?
sikia tu, ni ile sio
akuja karibu na wa Ah, alikuwa anakuja kazi ama alikuwa anakuja karibu na wewe?
Eh, wacha kuweka ni ile. Haya, sasa tujibu.
utakubali ji explain.
Hakuna mimi nayo ujinga kama hiyo sitakubali.
Ah, ah, wacha kuexplain.
Viona alikuwa amekuja kazi ama alikuwa amekuja karibu na wewe?
Si useme direct. Haya.
So ulikuwa umeleta mabibi wawili kwa nyumba, si ndio?
Nikuulize in real sense unanipenda, si ndio?
Mi hata saa hii sikupendi. Mbona nikupende? Nikupende tuende wapi? Nikupende niendelee kukulipia rent?
Wacha anga
Haya.
Eh?
isiku fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Niendelee kukupenda nikiendelea mimi nayo
Sasa unataka kutafuta mwanamume mwingine?
Wanaume wako hapa nje wazuri, hata wewe, hata
Mm.
So
wacha venye wewe ni mrefu na wewe ni mweusi,
Mm.
we hebu
natafuta mweupe
Mm.
nikuulize, so
mrefu muhandsome,
Mm.
unanifukuza ndio uende mwingine?
Mm.
ako na kifua hata zaidi ya hiyo yako.
Ah, unanifukuza ndio uende na uende mwingine.
Hapana, mimi sitaki ujinga.
Alafu nataka kwenda mtoi wangu, unataka kwenda na mtoi wangu.
Natafuta mwanaume nimlishe, nimvishe na hata nimnunulie gari.
Sikia huyu, sikia huyu.
Pesa niko nayo.
Hadi mtoi, cheki mtoi yako analala mtoi.
Wewe. Eh.
So it's better tuende na mtoi juu Fiona anajua ku take care of the baby kuliko yeye.
Kwa hivyo unaona,
Sasa yeye ananiambia mambo ya wanaume ya nini?
Bro umechanganyikiwa.
hata yeye anachangia kuharibu marriage yake.
No, si kuchanganyikiwa, no, siwezi kubali kuacha mtoi.
Sasa unataka kuchukua Fiona? Eh?
Siwezi kubali kuacha mtoi.
Uache uende na yeye wapi?
Juu amekataa, nimelailo, nimelailo, sikia, nimelailo.
Uende na mtoi wapi? Ukamulishe nini kama mimi mwenyewe ndo nakulisha na mimi ndo nimekurendia nyumba?
Mm.
Unapeleka mtoto akalale wapi?
But sasa sio mlikuwa mmeelewana hata kama ulikuwa unalipa nyumba. Si alikuwa?
Sawa, lakini sasa ameanza kuleta tabia za kulalalala nje, kukuja late kwa nyumba.
Sasa just imagine umekubali. Kulala nje, nimelala nje mara ngapi?
Sasa hivi venye anasema anakujia mtoto, anakujia mtoto, mtoto akalale wapi na hana nyumba?
Si just once.
Mimi ndo namlipia nyumba. Unaenda ukalale na yeye wapi?
Ah, mtoto ataenda kulala wapi?
Ati mtoto atalala wapi?
Mm. Kama umesema.
Eh, na mimi ndo nimekurendishia nyumba Nairobi, unaenda kulala wapi na mtoto? Na huna nyumba. Isipokuwa hiyo yenye unajenga huko nyumbani, unaenda kulala wapi na yeye?
Babe, tufanye hivi. Ah, tufanye hivi, tufanye hivi, tukue watu wazima.
Mm. Mm.
Wacha kuwa na anga.
Nani nusu hapa?
Wacha anga isikudrug.
Hapa kuna mtu nusu, isipokuwa wewe una behave hivyo ujinga.
Tufanye hivi. Si usikie, unisikize, unisikize.
Hakuna.
Haya.
Utanisikiza, si ndio? Tufanye hivi.
Sio sahi.
Mhm.
Tufanye hivi, wewe unisamehe, nimekubali. Tu console his story.
Hakuna msamaha hapa.
Sasa
Mm.
Hakuna msamaha.
unakataa ya nini?
Mm.
Unasikia akiniambia hata eti Viona anaweza enda kuna yeye nyumbani.
Mm.
Hiyo ni
Anaweza beba mtoto aende akamlelee.
Mm.
kuongea tu, ni kuongea tu, si ni kuongea tu.
So wewe huko umeleta mfanyikazi, ulileta bibi, ndo maana unataka ubebe mtoto wangu upelekee Viona muende mkalee mtoto.
Cheki. Mimi tu nimekasirika hata mimi nimekasirika.
Mnaenda
Haya.
Unaona cheki, cheki.
kulea mtoto wa nani?
Ebu wacha niulize bro, cheki.
Eh.
Unajua ulijuaje Fiona alienda akakuchukua nguo akakatazwa? Ulijuaje? Yeye ndiye alikwambia?
Unajua mi hata kukuja hapa nimekuja tu juu nilikuwa nataka nirudi na wife, unaona?
Ah, umetuambia.
Ndio sasa Fiona pia akaniambia imagine nilinyimwa vitu za hiyo siku vile tulitoka bado
Mm. Mm. So mnaongea na Fiona. Unaongea na Fiona sio?
So hujaifuta namba yake.
tuliongea. Siwezi kataa.
Hiyo nayo nimejulia hapa, bado anaongea na yeye.